Yedede, au sio? Hii hapa tena kutoka ZC Production, jumba la Buzani. Huyo hapa anamuita The Chosen One, ite DJ Ludi. Mambo nazidi kwa sawa kwa safi zaidi, tunatamu na kigongo kiapa, wanasema boni apetitie. Ah, ni kamzozo zaidi. Sasa tunahitaji kuunganisha pale ambapo tuliishia, kwa sababu tayari binti aliweza kuingia katika kizaazaa cha kufanyiwa kitendo kimoja na mjuba mzee Mwenyezi King baada ya kuchukua mate. Sasa nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Hebu tuanzie hapa. Okay, basi bibie baada ya kutoka kule alikuwa ni mtu mwenye hasira sana, lakini kwa sasa anasema anahitaji kumwandalia supu ambayo itaweza kumsaidia The King kutoa hangover ya pombe ambayo alikuwa nayo siku ya jana. Lakini sasa leo kila mtu anamshangaa, ni mtu ambaye anaonekana amebadilika sana, amekuwa mwenye hasira na ghadhabu, hataki kumsikiza mnyaturu yoyote katika eneo la jiko. Binti anasema kwa kila ambacho kilitokea, mtu yupo siku atakuja kulipa tu. Bia na hasira kinyama nyama, akumbuka ndo ghadhabu inampanda zaidi. Anasema ushenzi huyo amefanyaje fanyaje kufanikisha kitu ambacho kilikuwa katika fikra za akili zake. Anamwambia Gilgam, endelea kuponda. Anasema nikimkamata tamharibu vibaya mno mtu huyo. Yule binti alikuwa na hasira sana. Lakini sasa upande wa pili kwa The King anasikia headache kidogo, sababu jana aligusa sana pombe kanaitwa soju wako akikorea. Basi iletwa supu moja maalum sana, lakini naye anakumbuka tu juu ya kile ambacho kilitokea, akavunga mvungo. Binti amekuja amenuna, ameuchuna vibaya mno. Anasema kila kitu kiko sawa tu, hivyo nafikiria unaweza kupata supu ambayo itaweza kufanya ujisikie vyema zaidi, tofauti na vile ambavyo ulikuwa unajisikia mwanzo. Basi alihitaji mama wa kutesti, mama wa kuonja, ndo kazi yake. Anaonja kwanza hiyo supu kabla The King hajagusa, kama kawaida. Onja tu. Huyu anaitwa Choi Malim, ni senior court lady upande wa The King. Alisema supu iko sawa, iko magoli zaidi. Ameshapata jina la Chibonge huyo. Nawe mfalme ana wenge sana, kwa sababu anajua kile ambacho alikifanya jana huenda ni kitu ambacho kilimweka binti bwadi, lakini baada ya kugusa supu alipata ile ladha ambayo alikuwa anaifikiria. Anasema nimefanya hivi lakini sio kwa sababu ya kitu chochote. Anamwambia jana kuna kitu chochote ambacho kilitokea, kwa nini una react namna hiyo? Anasema ina maana hujapata kujua juu ya kile ambacho kilitokea siku ya jana majira usiku. Ah, basi kama unasema ukumbuki chochote tuiache kama ilivyo. Lakini sasa kumbuka The King anakumbuka kilichotokea, ila anavunga mvungo tu, kwa sababu hii naweza kamshushia CV kidogo. Anasema kwa nini unafanya kitu kama hiki? Basi binti aliamua mtolee povu kidogo tu. Anasema wewe sio mtu ambaye unafanana nao huko katika mwonekano wa kuambamba na mimi kwa namna yoyote. Wewe sio mtu ambaye nakufikiria. Lakini mwamba naye akamtolea uvivu. Akamwambia kumbuka wewe ni mpishi wa jikoni, hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea. Lakini binti alimfokea sana. Alisema angalia sana juu ya urefu wako, kwa sababu unaweza ukaja ukasababisha matatizo wakati mwingine. Lakini baadaye mwambia tu anaomba chakula kiweze kutolewa. Lakini bibi akiwa anatoka, mwanaume aliweza kumuita Chang Sion. Huyu ni Chifu Enuchi kutoka Loyo upande wa Kingu. Anasema mkuu, kile ambacho kilitokea jana. Anasema ulifanya kitu cha aina hii. Mwamba na baa anakumbuka sasa kwamba jana ndio maana alifanya kitu cha ajabu zaidi. Anapata moto akichanganya na maneno aliyoambiwa na binti. Anaona sasa nimefanya nini tena? Nimefanya kitu cha kiboya. Lakini ajipa moyo, anasema mimi ndo mfalme wa hili taifa na yule ni mpishi tu, kwa kila kitu kitakaa sawa zaidi. Lakini sasa binti akiwa anatoka anakutana na mkale wa kufahamika kwa jina Gongili. Huyu ni mtu ambaye anategemewa sana na mfalme katika kesi moja ya upelelezi juu ya kifo cha mamake na The King. Mwanaume na mapozi huyo. Anasema na mwana nikumbuki mimi. Basi binti akapata kumbukumbu ya mtu huyo. Anasema samani kwa kile ambacho kilitokea usiku ule, lakini sasa nilikuwa nahitaji tu kupata mwongozo kwa kile ambacho kimetokea kwa Gion, yaani msaidizi wa binti yule binti ambaye aliweza kusaidiwa katika ile episode nafikiri iliyopita ile.
Anasema lakini mtu ambaye alimshambulia niliweza kuona mavazi yake ni mtu ambaye ni kama court lady ambaye anatokea katika jumba la kifalme. Mwanaume anambamba anacheza mbele zaidi. Anasema mtu huyo ana tatizo gani? Mwanaume kuna kumbukumbu ambayo ilipita katika maisha yake ya nyuma zaidi, na hii ilimfanya akumbuke tu, kwa sababu alibakia na kitu ambacho ni kama kasha, lakini leo alivyoweka muunganiko wa kitu hiki ikaweza kukamilisha, na ikampatia jibu ya kwamba hata dadake ambaye alikataga moto, ina maana watu hao walihusika tu, kwa sababu kifaa ambacho alikikuta katika eneo la mkono wa dadake kina mfanano sana na hiki hapa. Mwanaume alijiuliza sana, akasema ina maana hawa kuna namna wanafanya mambo ya siri zaidi. Lakini sasa mama Chombe anaita taarifa kwa Queen ku. Anasema sijajua juu ya siri ambayo imejifika kwa juu yeye. Lakini anasema sasa nani ambaye anaweza katambua ukweli kile ambacho kimetokea asubuhi ya leo. Moja kwa moja upande wa pili kwa mtaalamu anamwita waziri wa mambo ya kisiasa zaidi. Aliweza kumletea mfalme barua mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Lakini sasa kuna barua ambayo imetoka kwa watu ambao wanafahamika kwa jina la Ming. Hawa Ming hawa kwa kipindi hicho walikuwa ni wale wa Japanese, walikuwa inaitwa Ming. Anasema wanahitaji kwanza punguzo la kodi, lakini pia watu hawa wametuma mjumbe ambaye amekuja kuleta taarifa moja muhimu sana. Mwanaume alijiuliza sana, lakini baadaye jamaa akapotezea tu, akasema lakini unakumbuka usiku ule kile kilichotokea dhidi ya mjakazi wa jiko ambaye anaitwa Chioni, ulimfanya hivi? Nikamzozo zaidi. Anasema Nuchi, kwani kweli kilitokea hicho? Anasema basi tafadhali subiri, usiende bwana, hebu nipe uondo na namna ya kile ambacho kimetokea, usiondoke bila kunipa mwongozo. Sasa mtaalamu wa masuala ya kisiasa anasema kuna kitu ambacho nahitaji nikushauri tu. Unajua kutengeneza mambo yakae sawa zaidi. Kwa amejitetea sana kwamba ni swala la pombe tu. Anasema lakini wanawake kwa nature yao ni watu ambao wanapenda sana zawadi. Hivyo kama utaweza kutengeneza nafasi ya kuweza kumpatia zawadi, inaweza ikawa kitu bomba zaidi. Sasa mfalme anataja mazawadi ya ajabu ajabu. Kwamba anamwambia sio kwa zawadi hizo. Hizo zote utakazopeleka zitakuwa kama hazina maana. Tafuta kitu ambacho kitakuwa na mwongozo, ambacho kitapendwa na mtu huyo, na hiyo itakurahisishia. Basi moja kwa moja katika jumba la mikutano, anasema governance room. Mawaziri wanalalamika sana kwa kile ambacho kimetokea. Anasema mfalme, watu hao wa Ming nafikiri unaijua nguvu yao ya kijeshi. Hata hivyo wamefika katika eneo letu na wanaweza wakachukua Han River, lakini sasa tukiwapatia silver zaidi ya 200 inaweza ikapunguza ghadhabu ya watu hao na tukaweza tukapata mwelewano. Ilikuwa ni mawazo kutoka kwa mawaziri mbalimbali, lakini Chief State Councilor alisema haiwezekani tuwapatie kitu kama hicho, lazima, kwa sababu haya ni machozi na damu za watu wetu ambao wamepigania kwa muda mrefu zaidi. Na The King aliweza kuinuka na kusema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akawa yuko interested na kile ambacho kinatokea katika taifa letu. Masuala ya kisiasa yatasalia kuwa ya kisiasa tu, na juu ya hao wajumbe ambao wamefika katika ile eneo watapatiwa kile ambacho kilichopo, lakini sio kile ambacho wanakitaka. Basi mwanaume analeta taarifa, anasema hii Jangung ameweza kupatikana katika eneo la Banchol Village akiwa tayari hayuko katika hali ya sawa zaidi, lakini pia alikuwa ajitambue vyema. Anasema sasa nini ya kile ambacho tulikiandika ni wapi ambapo kimeenda? Anasema kimepotea mfalme. Anasema kwa hiyo kama ameumia ina maana hawezi kwenda sehemu yoyote. Lakini King haipata mashaka sana, mtu huyo ambaye amesababisha kuharibu mchezo ni nani? Lakini apata ujumbe wa kwamba Consolate Kang, yaani yule mke wake, anahitaji kumuona. Na binti upande wa pili kwa anajiweka sawa zaidi. Lakini sasa Chombea alikuwa ameleta taarifa moja muhimu sana kwa Consolate Kang. Anasema mfalme kwa saizi ameisha toka katika lile eneo. Anajisikia vibaya katika swala la kichwa, lakini pia ameweza kwenda katika eneo la chemba ambayo anadai ya kwamba huko inaweza ikampatia ajisikie vyema zaidi. Mwanaume kumbuka kumbukumbu ya nyuma zaidi, namna ambavyo mama yake alifanyiwa kitu kibaya zaidi. Anasema drag her away, mweke mbali sana. Lakini pia nakumbuka kumbukumbu ya mama iliyomwambia kwamba wanatakiwa makini sana, kwa sababu mioyo ya watu ni ngumu sana kutambua nini ambacho wanakifikiria. Katika kupiga hatua, Nuchi anamshtua, anaambia kumbe unakoelekea ni eneo la jiko The King. Mwanaume shangaa inakuwaje kwaje na kuja tena huku. Lakini Lakini yote ilikuwa ni katika hali ya mawazo tu, ndio maana aliambamba Kinyatulo akafika katika ile eneo, lakini yote alipata mshangao sana. Asema nini ambacho kimenileta huku? Basi anapata kumbukumbu za mwanzo sana za binti ambaye anafahamika kwa jina hiyo, yani Chief Cook wa Royal Palace. Asema kwa nini muda wote nimekuwa nikifikiria juu yake, basi kuna kitu hakijakaa sawa zaidi. Roho hahitaji kurejea tu, lakini pamoja na kwamba aliweza kurejea huku, bado akili yake ilikuwa katika hali ya majonzi mazito zaidi, kwani anahisi kuna vitu havijakaa sawa katika jumba la Paris. Basi anafika kijakazi wake, anasema wakati huu ni wakati wa kupata chakula cha usiku. Lakini The King wakati huo alisema hahitaji kupata kitu chochote. Mwanamama upande wa pili Consort Kang anasema anahitaji kufika at least kwa muda mchache tu apate nafasi ya kukutana na mfalme, kwa sababu juu ya uvumi ambao unatembea na kwamba aliweza kumbusu mfanyakazi wa jikoni, hii inaweza ikaja kuwa ni hatari zaidi. Anasema hii ni ishara ya kitu ambacho kinaweza kuja kuleta mapinduzi baadaye, hivyo lazima nahakikisha anatengeneza msosi bomba na kumpelekea The King ili aweze kula. Anamwambia itakuwa ni nzuri sana mama, kwani utaweza kuwini kila kitu. Lakini sasa upande wa binti, baada ya kupata taarifa ya kwamba mfalme kila chakula ambacho anapelekewa anakataa, akasema anahitaji kuandaa chakula ambacho nafikiria kitakuwa kina ugumu kwa upande wake. Lakini mwamba pia anakumbuka juu ya kitu ambacho alipewa kama sumu ya kuweza kuweka katika diko ili aweze kumharibia The King. Basi binti kila chakula anachopeleka siku ya leo kilikuwa kinakataliwa. Kizaazaa zaidi, hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kujua hatima ya mengi ambayo yamejificha katika burudani bomba sana ya paa. Hii hapo sound ya Mgejosoni, sound ya Faru DJ, sound ya Kitasa, Anita Baba, au sio? Here go, kamsamida. Ciao until next time.